Kwa sababu ya timu ya taifa, timu yetu pendwa kabisa ya nchi, Taifa Stars. Kwanza nikiangalia hapo BMTV, BMTV Tanzania, wewe moja kwa moja ni hamasa, mwanaharakati mwenzetu wa timu yetu ya taifa, unafanya kazi kubwa kama habari kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tuko hapa Mbagala, tuja kuuza sura, tumekuja kuhamasisha Watanzania wenzetu. Kesho muda wa saa 2 Benjamin Mkapa kuna jambo kubwa. Timu yetu ya taifa inaenda kupambana kuchukua alama tatu tena kwa mpinzani mgumu kama nchi ambao Tanzania na mataifa mengine. Kama unavyoona AFCON michuano mbalimbali inaendelea, lakini sisi Tanzania tumecheza takriban mechi tatu mfululizo na tumechukua alama 9, si haba, tofauti na mataifa wenzetu wengi wametoa sare, wengine wamefungwa, wengine majirani zetu Zambia wamesha achana na michuano tayari wameondoka. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kubwa kuacha shughuli zetu kesho muda wa saa 2 twende Benjamin Mkapa tukaisapoti timu yetu ya taifa. Pasipo na mashabiki timu haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa.
Mzee wangu, huoni kama sisi tayari tushafuzu? Haina haja ya mashabiki kesho kujitokeza. Kwa nini unasisitiza kwamba watu wajitokeze wakati sisi tayari tushakata tiketi ya kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya CHAN?
Sahihi kabisa, swali zuri. Tumeshafuzu kwa alama 9, top kabisa, lakini bado hatujalizika. Tunahitaji na alama tatu nyingine tuweze kuonyesha kabisa tuna tofauti gani na mataifa mengine. Sisi tukichukua alama tatu za kesho, pasipo na shaka tutakuwa tuna alama 12. Ndo kundi la kwanza ambao tunaongoza kwa alama nyingi. Wengi wamesuruhu huko, wamefungwa. Kwa hiyo sisi Tanzania jinsi gani tunatakiwa tutoke kipaumbele, tutoke kifua, tuangalie jinsi gani tumetoka, tumepambana, kwa sababu timu ya taifa ilikuwa ipendwe hapo zamani. Ukimwambia mtu aache shughuli akasupport timu, mtu anakuangalia anaona kama huna akili sawa, lakini hadi saa hizi ukiona timu imepambana, mashabiki wameacha shughuli zao wameenda kuisupport. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujitoe na timu wenyewe wajitoe. Tumejitoa kuisupport timu yetu hadi wamechukua alama 9. Kwa hiyo na kesho tutumie nafasi hii ya mwisho sisi tuweze kutangaza ulimwengu kwamba jinsi gani tumetoka sehemu hadi tumefika sehemu. Tukishashika nafasi ya tukishachukua alama zote 12 kwenye raundi hii, zaidi shairi tunaangalia jinsi gani tunatoka hapa kwenda sehemu nyingine. Tunaendaje kama timu, kama mashabiki, kama uongozi wetu wa mpira, kama serikali, watajua kabisa jinsi gani tunaenda vipi kule. Kwa hiyo tunaonyesha hata hao wakubwa wenzetu kwamba sisi timu ya Tanzania hatupo kizembe zaidi. Kwa hiyo tumewafunga hawa mataifa mbalimbali manne, na tunakoenda huko tunaenda kuwafunga wengine, tunawafanya vibaya.
Sasa mzee wangu, unaweza kuambia nini Watanzania kwa kiwango bora alichokionyesha Taifa Stars katika michuano hii ambao watu wengi walikuwa wameikatia sana timu ya taifa tamaa? Una neno gani la kuwatia moyo kwa sasa na Stars yetu ikiwa na alama zake 9 alizozipata katika michezo yake ya awali?
Asante sana kwa swali zuri. Watanzania siku zote sio wanafiki. Sio Watanzania wamejaliwa kitu kimoja, wanahitaji mpira mzuri. Wakiona mpira mzuri wanaacha shughuli zao wanaenda kusapoti timu yao. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, kama mmesapoti maximum team mara tatu mmeenda Benjamin Mkapa, iweje leo mshindi wa mara ya 4? Kwa hiyo twendeni tukasapoti timu yetu. Timu iko vizuri, inacheza vizuri. Kikubwa tuwafunge watu midomo, wanasema tuko kwenye kundi letu, kundi letu ni la dhaifu. Nimeweza kusema kundi letu sio dhaifu. Sisi hatuifungi klabu, tunafunga nchi. Tumeshafunga nchi tatu, kesho tunaenda kufunga nchi ya 4. Kwa hiyo twendeni tukaifunge nchi ya 4, so tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Michuano na hatua inazozidi kupata, naamini hata kama tutakutana na Morocco tutakutana na nani? Ataangalia hii Taifa Stars imewafunga mataifa manne. Iwaje sisi?
Kuna ujumbe wenu kutoka Kenya.